I'lami anna ba'd an-nisa idha kanat jamila fa innaha takunu ghaira mustaqima. Lingine hilo, wanawake wengi wanapokuwa warembo huwa hawajanyooka upande wa dini. Yaani akishajua mimi ni mrembo, yeye upande wa dini husimwambie, hujianika, hutembea anavyotaka, husema anavyotaka, hujisikia yeye akakujibu lolote, kwa sababu yeye ni nani?
Wala.
Yeye ni mzuri.
Tayeb.
Yanaona hawa bila mimi hawawezi kwenda. Bali takunu safiha, unaambiwa bali anakuwa ni mpumbavu. Yani mwanamke anapokuwa mzuri na hajaelekea upande wa dini anakuwa kama mpumbavu tu, kwa sababu yeza akatukana yoyote, yeza akajiona mbele ya watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke kama huyu hafai kukaa katika mujitamaa.
Allahumma salli ala ali.
Kwa sababu gani? Hajaelewa neema ambayo kwamba aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali inakuja ushaitani upande mwingine. Mwanamke anapokuwa mrembo, wenzake wanamwambia, ama marafiki wa kiume ama nani, unajaanza kurekodi video. Ama leo mwanamke ni mrembo na anajistiri yeye, ataonekaniwa yeye ni mshamba au ni mshamba huyu, hata uzuri huo wote unaofinika kwenye mahijabu, unajifinika manikabu bana, hutaki watu wakuone. Sasa anapoonekaniwa mwanamke ni mrembo lakini anajistiri, basi anaonekaniwa ni mshamba. Na ndo ada kwa watu ambao kwamba wanaoshikamana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuwa mtu anapokuwa ameelekea kwa Allah anaonekana mshamba, anaonekana yuko nyuma na dunia. Leo imekuwa wazuri ambao kwamba wanatarajia ule uzuri wa ufinike, wanaudhihirisha wazi wazi ili waonekaniwe wao ni werevu, ama wako sawasawa na zama, ama wako mbele ya dunia. Tuelewe Mtume amesema wazuri aina hii ama warembo aina hii ni warembo ambao kwamba hawafai kukaa katika mjitama, kwa sababu ni kichwa cha shetani, kwa sababu ni kama usukani wa shetani. Shetani anatanguliza wao kwa ajili ya kupoteza watu wengine. Hiyo ni nukta ya nne.
Naam.
Mwanamke unapokuwa ni mrembo, usiwe katika wanawake wapumbavu wa kudhihirisha urembo wao na kuwa ni watu wenye kupoteza wenzao. Na hatoka tukano ni mshamba, kubali ili umridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, urembo wangu hautakuwa fitina kwa watu.